Naam.
Nina swali ambalo kidogo ni la kizushi,
Yeah.
ila maybe Africa ni la kizushi, lakini huku tuliko ni la kawaida.
Mm.
Ushawahi fanya mapenzi nyume ya maumbile? Kinyume ya maumbile yani?
Kwa mwanamke au?
Ehe. Ama hata mwanaume.
Yeah, mwanaume hapana.
Ehe, na kwa mwanamke.
Mwanamke nishawahi.
Bongo movie.
Sasa niambie Bongo Movie hata mmoja asiyefanya hicho kitu ni nani? Nitajie mmoja asiyekifanya ni nani?
Nimeshtuka. Kumaanisha kila mtu.
Ah, ila sio kila mtu kwenye Bongo Movie walai, na mtu ambaye nasemaga anajiheshimu mu Bongo Movie nzima ni Riyama Ali peke yake. Yule mama anajiheshimu kupita kiasi. Siwezi nikasema Bongo, ina maana nikitaja Bongo Movie yote itakuwa na ule mama nimemweka ndani, wakati ni mtu namheshimu sana, naye ni ndo mtu kabisa naweza nikasema anajiheshimu kuliko wote unaowajua.
Au hivyo unamaanisha Mona Lisa hajiheshimu?
Mimi nimetaja mtu huyu, au wengine sasa utafanya utafiti wako.
Mmoja. What about Aunty Ezekiel?
Sijui unanisikia au Kiswahili kigumu.
Jamani kaka, si tunaongea jamani.
Ndio nimekwambia hivi, huyu mmoja
Ah, ndio mwenye kujiheshimu.
peke yake.
Alafu hao wengine,
Na ukiwa hata na pesa yako ngapi, twende, imeisha hiyo.
the cheapest yenye wanachukuanga ni kama ngapi?
As long as maisha.
Ama haijalishi.
Eh?
Umesema ukiwa na pesa yako twende, hawajali. So the cheapest yenye wanaweza chukua waende na mtu ni kama ngapi?
Sasa kama ngapi? Wewe ukitoka na mtu mmeenda klabu, mumeenjoy, mumekula, mmekunywa, marafiki zake umewanunulia, umekula, umekunywa, umetoka, umeenda, mnaenjoy mpaka asubuhi, anaondoka. Sasa unaweza ukahesabu pesa unayotumia ba kwenye
So that means wanatoka na mtu as long as hata kama umemlipia chakula na pombe.
Mimi nachokijua tu kimpeleka ba mkichangia na ile tu just unampa heshima mbele ya watu, basi biashara imeishia.
Okay. Basi na swali lingine la kizushi.
Naam.
Wasanii gani wa kiume ambao washawahi kupiga mzinga?
Wameshawahi?
Kukupiga mzinga?
Yeah. Eh. Mbona hiyo ni kawaida tu. Mm?
Yeah, tupe majina basi.
Ai, ai.
Come on.
Wanaopiga Harmonize kashanipiga mzinga. Ni rafiki yangu jamaa la ananipiga mizinga.
Mwingine?
Eh?
Mwingine? Taja majina.
Naomba uruke hilo swali please, sitaki kunigombanisha na watu bure.
Haya basi, naomba turudi kwa gari. Una ujumbe gani kwa Wema ili akiona hii interview akurudishie hiyo gari yako? Maanake umesema unaitaka
Naitaka kwa sababu hata siku moja sijawahi kumwambia hii gari ni hapa. Unanielewa vizuri?
na bado anaitumia.
Hata siku moja ndo gari anatumia mpaka leo.
Okay. Haya basi, mpe ujumbe.
Unanisikia vizuri? Mimi kama mimi nakumbuka anti ndo alikuwa mtu alikuwa anapiga, oh, unaona hata kama mmekorofishana nini muishi kiustaarabu nini. Okay, anti akatupatanisha. Kutupatanisha, mimi nikamwambia sawa, unajua aliyotokea kwenye mitandao na kunichafua, naomba asirudie. Akanambia okay, aishi.
Kweli mimi nika give up, tukawa tunaanza kukutana tena, tunafanya mapenzi vizuri nini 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 hivyo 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 hivyo. Basi sasa kumbe mwenzangu sasa ikafika sijui birthday yake, akanambia oh sijui nini nini, auntie na akanambia bwana ana kitu, tutafute hata tupe hata gari yako ionekane hata kama nimempa gift nini nini. Nikamwambia hilo tu haina shida. Mimi nikatoa gari nikampa auntie. Auntie katangaza amempa gift ya gari nini nini nini. Mimi nikayaona tu vile nikakaa. Umeona? Basi kwa baadaye nikaanza sherehe zimeisha, nirudishie gari, anza kuwa unaona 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 unaona.
So ile gari nyekundu uliombwa anti ajifanye amemzawadi,
Ndiyo ile gari hata leo nenda uangalie majina ya ile kadi ya ile gari, katizame majina ya kadi ya ile gari, hakuna jina la Wema wala la anti, kuna majina yangu mimi.
kumaanisha hata huku zawadi ulifanya kuwapa tu wafanye show off alafu warudishe.
Wazima wameniazima, nimewazima just for show off.
Unaweza kanyaga Tanzania sasa hivi? Manake au uko wanted?
Mimi hayo maneno nayaonea kwenye mitandao tu. Mimi hata sasa hivi usikate, acha nikuonyeshe mara ya mwisho nimetoka lini, nikuonyeshe ile stamp aliyonigongea ni ya tarehe ngapi. Leo tuko tarehe ngapi?
Tuko tarehe 10.
Basi subiri nikuonyeshe kwenye my passport uone. Nimetoka Tanzania ilikuwa tarehe 7 I think. Let me check on my passport. Nimetoka ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 7 Disemba. Unaona hapa imegongwa tarehe 7 Disemba. Umenisikia?
Yeah.
Sasa si tarehe 7, si juzi.
Basi tumalizie kwa ujumbe wako kwa Bongo Movie.
Ujumbe wangu kwa Bongo Movie. So kikubwa tu waishi real life. You understand? Waishi real life na wajifunze jinsi ya kuishi na watu, na wasiwe wanatumia majina ambao wanayo kuchafua watu ambao waliwahi kuwastiri, kuchafua watu ambao na kesho wanawakimbilia wanaomba hela ya kula. Umeona? Cause unamwongelea mtu kwenye medias, unamchafua unavyojisikia, alafu baadaye unamkimbilia tena huyo mtu kumuomba msaada. Na mimi jinsi nilivyo, watu wote wanaonifahamu 100% wale wanajua roho yangu. Mimi hatunifanyie vitu gani, nikilala tu nikiamka, wallahi usiniulize yale yaliyotokea nyuma. Hivyo ndivyo. Umeona, nikilala nikiamka usiniulize yaliyotokea nyuma. Umeona?
Haya basi, naomba asante sana kwa kuwa na sisi na tunakuombea uzidi kubarikiwa, uzidi to make more money, cash cash cash, tajiri pekee CK.
Asante.
Haya, asante sana, ubarikiwe.
Matajiri wapo bwana. Nashukuru pia. Na wewe pia.
Haya, kwaheri.